Usijidanganye kwamba utakuja kuoa au kuolewa na mwanaume au mwanamke unayemtaka. Mungu hakupi mwanaume au mwanamke unayemtaka. Atakupa mwanamke au mwanaume aliye tofauti kati ya mashariki na magharibi vilivyo tofauti, ili wewe umfanye unavyotaka.
Na mwanaume au mwanamke anatafuta mambo mazuri sana kwa mtu ili amuoe. Kuna mwanamke wa aina fulani ambaye namtafuta, au mwanaume wa aina fulani nataka niolewe naye. Kwa taarifa yako, unayemtafuta hutampata, hayupo duniani. Aina hiyo unayoitafuta haipo duniani, isipokuwa Mungu anaruhusu uolewe na wa aina nyingine kabisa ili umtengeneze kuwa wa aina unayotaka. Watu wengi tumezoea ready made, lakini Mungu akitaka maono yako yafanikiwe, anakupa malighafi ya kutimizia hayo maono. Ukiolewa na mtu au ukimuoa mtu, usitegemee utaona vile ulivyovitegemea kutoka kwake, havipo. Hata hivyo, kaka kabla hujaolewa naye na dada unayemuona kabla hujamuoa, sivyo alivyo ukimuoa. Ni kama mashariki na magharibi. Utakuta vitu tofauti kabisa kabisa. Utashangaa vile ulivyokimbia kwa wengine kwamba si wazuri, ndivyo utavikuta ni sehemu ya maisha yake.
Kwa sababu kama unaweza ukabadilisha watu huko nje wakawe kama ulivyo, inatakiwa uanze na aliye ndani. Kwa hiyo Mungu atakupa zoezi gumu, ukiliweza atakuwa amekuamini, basi na nje unaweza. Akasema Mungu amekupa mtu ambaye tofauti kabisa na kwanza akasikiza, kwanza jielewe, hakuna mtu aliye unavyotaka.
Oho.
Umemwona mbali tu, akija sivyo. Lakini aliponifurahisha alisema kale ka clip nikafupi tu. Sijajua kana title gani. Kafupi tu, inabidi nikashare. Nitaka share kwenye grupu. Nizembe, lakini nitakatafuta kwenye history, nitakakuta. Najua nitakakuta mbali, lakini nitakakuta. Sababu sikukafuta. Aliponifurahisha ndani, maelezo mengi aliyotoa mle pale pale. Alafu alikuwa serious, alikuwa sasa na ile sura ya kuhubiri sasa. Hakuchemka ile pale misukule. Sio mapepo, sio nini? Aliongea Gwajima aliyookoka siku nyingi. Akasema Mungu anaamini kwenye usingo.
Eh.
Anaamini kwenye usingo. Alipoumba tu mwanadamu kwa mara ya kwanza, hakuumba mwanadamu mke na mume. Aliumba mmoja. Sio kwamba Mungu hana akili, alishtuka baadaye. Anaamini kwenye usingo. Anajua mambo mengi mazuri na makubwa unaweza ukayafanya ukiwa single. Hii ndio injili sasa hii.
Kuwa single ni muhimu sana katika maisha. Kuwa single ndio design ya Mungu aliyoianza kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu wa kwanza alikuwa single. Mungu alipoumba, aliumba Adamu single, hakuanza na wanandoa. Kwa hiyo msingi wa utu wa mtu umeanza kwa mtu single. Hauowi au hauolewi ili ukamilike, ila uko kamili hata kabla hujaolewa au kabla hujaoa. Kuwaza kwamba nilikuwa kipande, nimepata kipande changu cha pili, nimekamilika, ni udanganyifu wa dunia hii. Uko kamili hata kabla hujaolewa. Kuwaza kwamba niolewe ili baraka zangu zianze ni kujidanganya. Baraka zako zipo kabla hujaoa au kabla hujaolewa.
Sio lazima uoe au uolewe ndio utimize ndoto za maisha yako. Hata hivyo, Yesu hakuoa. Alikuwa na miaka 33, alitimiza ndoto za maisha yake. Sasa nikuonyeshe kwa dakika chache single kwenye Biblia na maisha yake, alafu tuombe kwa pamoja.
Injili haipiti kula ambako wewe unasema hey. Yaani mchungaji leo atumwe na Mungu azungumze kwamba natakiwa kumwoa dada Tuma. Yaani atumwe na Mungu aonyeshe kwa uwezo wa Mungu. Au yaani kaka Yohana ajue tu kwamba kwenye moyo wangu amejaa.
Jamani.
Yaani Mungu angepita kwa wokovu tu.
Sikiliza vizuri. Watu wengi wanafikiri kwamba kinachofanya ndoa iwe imara ni upendo. Watu wengi wanafikiri kinachofanya ndoa iwe imara ni upendo. Utasikia mahala upendo, upendo. Kumkiss mpenzi wako, mtaachana baada ya kuwa mmemaliza kukiss dakika 5 zilizopita, kama baadhi ya mambo hayajazingatiwa. Kumfulia mpenzi wako si kinachofanya ndoa idumu. Unajua kwamba alikufulia juzi na mkaachana baada ya hapo. Kukaa pamoja na kushona nguo zinazofanana si kinachofaa hiyo ndoa idumu. Hapana. Kuitana darling, sweetheart, honey na majina yanayofanana hayo haifui dafu mbele ya talaka. Kama ukitaka kuwa na ndoa imara, uwe na maarifa ya yule uliyemwoa, umjue sana.